Ndugu wasikilizaji, maanao majina siwajui, lakini ningekuwa nawajua leo ningewataja wote mpaka mwisho wa kipindi, maana si kwa maneno haya.
Ushamaliza.
Jamani, leo kama mlivyoahidiwa na hawa ndugu watangazaji wa kina Sara, walisema leo Ijumaa iliyopita kwamba tuongelee pweza,
Ndio.
Mhm.
lakini sasa tukasema kwa kuwa pweza watu wengi wanatamani kusikia vitu eh? Kwa sababu huko mtaani mambo ni mengi na yanayozungumzwa ni mengi, kasema hapana, tuifanye siku yake yenyewe. Siku yenyewe jamani ya pweza ndio leo.
Imefika.
Siku ya pweza leo.
Siku ya pweza.
Pweza Day.
Pweza day today.
Pweza Day, Pweza Day.
Salma, pweza anahitaji kule London.
Octopus.
Yes. Jamani mmesikia?
Ah, hivi kumbe ndio octopus.
Ndio octopus.
Dada, kwa nini London?
Samahani jamani. Tutaongea baadaye, tusimalize dakika za pweza.
Dada
Ah, Oxford. Oxford iko kule huko.
ni London, London.
Inategemea kama umefundishwa na mwalimu wako mpara Kiingereza.
London, London. London.
Anaitwaje? London.
London.
London, London.
Kwa hiyo octopus. Mhm.
Kama nimefundishwa na Mkuria, London. Sawa. Jamani, pweza.
Mhm.
Pweza huyu ni samaki, lakini anapatikana zaidi pwani huko, kwenye bahari. Jamani, yale yanayosemwa huko mtaani kuhusu pweza ni kweli.
Wow!
Hey, really?
Yale yanayosemwa huko mtaani kuhusu pweza mengi ni kweli.
Eh. Eh. Kwamba ina nguvu ya ziada.
Jamani, pweza huyo
Haya sasa.
Mhm.
octopus ana asidi ambayo inaitwa D-aspartic acid.
Ehe. Aspartic acid.
D-aspartic acid. Kazi ya hiyo D-aspartic acid ni kufanya
Mm.
Mbona kazi?
zile mbegu za kiume kukomaa vizuri na kuwa na nguvu kwa asilimia 42.
Mhm. Oh. Asante.
Kwa asilimia 42, kwa sababu inaongeza kitu kinaitwa testosterone.
Si ndogo hizo.
Testosterone.
Yes, kinaongeza level ya testosterone asilimia 42. Sasa hiyo inafanya zile mbegu za kiume zikomae, yani zile sperm zikomae, ziwe na nguvu ya kutosha. Sasa watu wote ambao wana hizi changamoto, haswa wakina baba, ni vizuri wakatumia pweza, lakini sio sasa ule pweza lote kwa siku moja, kidogo kidogo, kwa sababu ni kama gramu 102 tu, yani kakipande kadogo tu pana kutosha.
Mhm.
Unaweza ukala pweza kidogo ukanywa na supu yake, ni nzuri zaidi, mara moja moja, sio vibaya.
Okay.
Lakini ni kweli pweza inafanya hizo sperm ziwe strong, yani ziwe na nguvu, ziwe imara, zimachue vizuri, ni kweli. Kwa hiyo ndio maana ukisikia kwa mtaani, oh, huyu naye anazaka mtu wa pwani. Jamani, watu wa pwani wanakula vitu.
Oh, mashallah.
Mashallah!
Kwa hiyo Dazai, samani nataka
Watu wa pwani.
Jamani, kuna swali la nyongeza eh?
nisipoteze point. Hapo hapo nani huyu pweza anakuwaje? Ule kukaanga, wa kuchemsha, kuwa vipi?
Sasa wanasema hivi, tunasema hivi, mzuri wa kuchemsha ni mzuri zaidi, si anapata na supu.
Supu
Kwa hiyo hamna kinachopotea pale. Kwa hiyo unapata vyote, kwa sababu sio hiyo tu, pweza ana zinki ambayo tunahitaji sana huko huko kwenye mambo yetu ya
ya usiku.
Ya tendo. Ya kule
Ya chakula cha
yani
tendo.
usiku.
inahitajika sana zinki katika mambo yetu ya uzalishaji, yani reproductive system.
Ehe. Okay.
Zinki tunahitaji sana, lakini pia tunahitaji protini, lakini pia tunahitaji selenium, tunahitaji omega 3. Hebu imagine vyote hivyo vinapatikana kwa huyu pweza.
Na ziada yake. Kwa hiyo unataka kuniambia hiyo ziada ya umeita S T, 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 nini?
Hivyo hivyo ulivyosema testosterone.
Hiyo hiyo. Hiyo ni ziada. Hiyo ni ziada ambayo inapatikana kwa pweza peke yake au hata samaki nyingine wana.
Kuna samaki wengine kile kidogo, ila kwa pweza ni nyingi, asilimia 42.
Wow.
Oh, wow.
Na hiyo ni study kabisa ishawahi kufanyika kwamba walichukuliwa watu 23 wakawa wanapewa hiyo pweza kama gramu 102 kila mara. Testosterone zilivyopimwa zikawa zimeongezeka, lakini walivyoacha tu zikashuka asilimia 22. Kwa hiyo watu 20 wote ziliongezeka, lakini watu watatu tu ndo wao hazikuongezeka.
Oh. Asante.
Lakini kati ya watu 23 Watu 20 wote ziliongezeka, lakini walivyoacha ikashuka ikabaki asilimia 22.
Waliokula pweza.
Kwa hiyo uone ambavyo hii pweza ina nguvu na kweli ina virutubisho vingi vizuri na vinahitajika sana kwenye mambo yetu ya uzazi.
Wow, hasa kwa wanaume. Sasa swali linakuja hapa, umesema tena hususan kwa wanaume katika zile mbegu, uboreshwaji wa mbegu. Kwa hiyo kwa kina mama sisi kidogo tuna changamoto tukinywa ama hatuhitaji kuitumia.
Sasa sisi wakina mama, kwa sababu pweza sio kwamba hii tu ndio inatoa hizo testosterone, hapana. Kuna protini tunahitaji sana wote, lakini kuna hii omega 3 hizo fatty acid tunazihitaji sana. Sasa kuja kwa kina mama hapo sasa mambo ya hormone imbalance, pale omega 3 pale inatusaidia, lakini pia huku kichwani ubongo uwe na afya nzuri,
Okay.
Asante.
lakini na mishipa ya fahamu zile ganzi ganzi pia zituondoke jamani. Huyu huyu pweza,
Ah, kumbe inaondoa na ganzi.
si ndio mambo yote ya mfumo mzima wa tunasema nervous system, yani mfumo mzima wa mishipa ya fahamu, kwamba hii inasaidia sana.
Wow, mifupa. Okay.
Tunapata, nimesema tunapata zinki mbali na hii ya wanaume, tunapata zinki ambayo tunahitaji wote, tunapata omega 3 ambayo pia tunahitaji wote, lakini tunapata selenium, tunapata kopa, tunapata protini ya kutosha kwa huyu huyu pweza. Kwa hiyo watu wote tunapata faida, isipokuwa kwa wale wa mama wajawazito, japokuwa studies zinasema kwamba ina mercury kiasi kidogo sana, lakini kwa wale wa mama wajawazito hata kama atakula ale kiasi kidogo sana mara moja moja, au asile kabisa, sababu ya hii mercury.
Sasa yes. Au asile kabisa.
Lakini pia kwa watoto wadogo, labda mtoto chini ya miezi 6, oh, namwandaa kabisa mwanangu wa kiume. Hapana jamani,
Jamani, mbona kuwa na haraka mzazi?
Ehe.
Kuwa na kumwaishia mtoto
jamani,
Ile ndo lilikuwa swali linalofuata kwa
mambo.
hapana.
watoto vipi?
Na mimi nilijua kabisa utaniuliza swali,
Sasa unataka kuanza.
Umeniwahi kwa hiyo.
maana mama boy angeanza mtoto
Jamani, unataka kumwanzishia Ira. Na Denisi.
Wewe ukizingatia pale kuna boys.
Yaani hapo Denisi na Ira.
We!
mama boys angeanza kitoto nye kinaanza kula, anachemsha supu ya pweza,
Angeanza mwenzangu.
Nataka wakwe na wajukuu.
namwandaa mwanangu kabisa.
Mbona kuitwa bibi mapema?
Wakwe na wajukuu jamani watamu unasikia? Ehe.
Lakini taratibu jamani, pweza bado.
Ala.
Sio mtoto tu mwaka mmoja tayari supu ya pweza. Kawache wache katoto kakue basi.
Kwa hiyo umri gani?
Walau vijana hawa watoto kishafika miaka 4 mingapi anaweza kula.
Okay.
Akaonja onja, lakini sio umpe ndo mboga. Kidogo. Kuna
Mwenzangu, mbona
Sasa
mboga
mtashughulisha
ndio
nyingine.
watu?
tusute.
Kuna mboga mboga nyingine.
Tunawaandaa ndio wakwe.
Kuna mboga nyingine jamani, kuna dagaa, samaki na vinginevyo vipo.
Mbona kutubakia watoto?
Na ukiangalia wanafunzi Salma, sasa hivi wanafunzi wengi wa shule za msingi na sekondari jioni wanapotoka unakuta kwenye meza za pweza. Wanakunywa pweza watoto, mpaka nasemaga jamani, watoto hizo pweza mnakunywa mnajua madhara yake au faida zake au mnajinywea tu?
Sasa wale si vijana wameruhusiwa.
We vijana jamani, vijana wacha wale
Vijana. Sasa tayari vijana.
Wache wale
pweza.
Jamani.
wanajiandaa.
Ngoja.
Alafu unajua tena msingi kiuno.
Anti Zai. Anti Zai, kama umemsikia Dada Zai vizuri kasemaje?
Oh, hebu mpigie wimbo wangu huko.
Au vijana watoto kabisa.
Msingi kiuno, kisha nini ndo bye bye ya msondo mpe ngurumo. Ananana hawafai. Vijana wameamka mapema. Wanajua nini cha
Vijana,
Leo ni nini?
kufanya.
Pweza?
wanafunzi.
Pweza day.
Leo ni Pweza Day. Sasa basi, kwa hiyo hapa tunathibitishiwa ya kwamba
Ni kwanza ni anti-inflammatory na yani kwa maana kwamba inasaidia kuondoa vivimbe, kukinga vivimbe, lakini pia ina viondoa sumu muhimu ambavyo vinatusaidia sisi tusipate nini? Saratani. Kwa hiyo tunatakiwa tumpate hivyo kwa sababu huyu ana vitamini B12, ana folate, ana selenium. Kwa hiyo hizi zote zinatusaidia tusipate hizo saratani. Kwa hiyo jamani, pweza
aliwe.
Na ametunogeshea Dazai kwenye pweza pale, kuna kacholi kidogo, kuna bajia, kuna vitunguu maji na pilipili na
jamani.
Sio shida zetu.
Huyu wa kuchemsha, lakini tunaambiwa.
ukwaju.
Hata kichemshwa anaweza akaekwa hivyo, akaekwa kapilipili,
Wa kuchemsha ndio huyu Mishi.
Kwani ndio supu yake ile?
akaekwa kapilipili mbuzi kidogo, si
Mimi ndo nakunywa mwenzio.
Ah, na wewe umeanza lini bwana
unajua kuondoa shombo.
Mimi nakunywa.
mapema?
Hapa ameshasema kacholi, ngoja.
Ungekuwa katope bwana
Kacholi anakula ngoja Salma.
Naomba
tuache.
Ngoja,
niwaambie.
Eti ungekuwa katope.
Salma. Ngoja, Salma.
Ungekuwa katope.
Ganzi ganzi hizo.
Hey, kumbe na ganzi pia.
Kumbe ni dawa ya ganzi. Mbona sasa
Jamani.
Jamani, mdogo wangu anasumbuliwa
na ganzi?
Si ndio umeme jamani, umeme
Mariamu.
Mbona tunagongana?
wa mwili.
Na ganzi.
Jamani, umeme wa mwili si ndio huo mambo yote
Umeme wa mwili.
Si ndio mambo yote hayo ya mishipa ya fahamu. Nervous system ndio mambo yote, umeme wote wa mwili jamani.
Na kwenye
Sasa Mishi anampigia Mariamu.
Mambo ya umeme.
Nataka nimwambie amsikilize Dazai.
Mambo ya umeme jamani, mambo ya umeme wa mwili.
Mambo ya umeme.
Ganzi.
Mambo ya umeme jamani.
Jamani nyie baba.
Jamani, na ngozi nzuri pia msisahau.
Hivyo.
Jamani, wakina mama, antioxidant, viondoa sumu jamani, viondoa sumu, antioxidant, na tunaambiwa pia inatusaidia kutopata saratani.
Nzuri.
Asante.
Pia. Kwa hiyo wale ambao hawali pweza, kuna supplement ambazo zina virutubisho kama pweza. Namba yangu ni 0769887213.
Kwa wale ambao labda wakila wanapata allergy.
Kuna wengine wana allergy, kuna wengine mwenzangu tumetoka zetu bara tunaona kama ni mdudu, hatukuli. Kwa hiyo kuna Supplement zipo.
Supplement zipo.
Rudia namba.
Namba ndo 0769887213. Nitakuelekeza kila kitu na inapopatikana ili na wewe upate faida za kama umekula pweza.
Sasa Dazai namalizia hivi.